Na kupatikana kwa gari moja la wizi na mtuhumiwa mmoja tarehe 20 mwezi wa 3 2017 majira ya saa 1:30 za usiku kwa maeneo ya Vingunguti mtaa wa Majengo, tulifanikiwa kumkamata Mwana Hamisi Doto Ahmad miaka 46, huyu mmiliki ana sehemu ya kulaza magari. Lakini tulipata taarifa kupitia raia wema kwamba kuna gari ya wizi Lava 4 imeegeshwa kwake. Kwa hiyo tulimkamata na kumhoji, anasema kweli aliletewa na vijana na yeye hawafahamu, anakumbuka tu kwa sura. Kwa hiyo tuko naye na tunajaribu kuwatafuta hao waliohusika na hiyo. Lakini pia kuna magari mengine ya wizi ambayo tumeyakamata, magari yapatayo matatu ambayo kama kuna mtu amepotolewa na magari yake au gari yake, basi ni vizuri akaja hapa Central Police kuiangalia. Kuna Noah imekamatwa na ziko Lava 4 mbili nazo zimekamatwa. Kwa hiyo kama kuna mtu tunajaribu kufuatilia wenyewe wamiliki, mpaka sasa hatujaweza kujua, kwa sababu wezi hao wanapoiba mara nyingi wanabadilisha chassis number na engine number, kwa hiyo inatupa shida sana kuweza kuwatambua. Lakini waandishi wa habari, pia nizungumzie umuhimu wa wale wanaomiliki silaha zetu za kiraia. Matukio mengi yanayotokea, unyang'anyi unapotokea, unakuta huyu anayenyang'anywa unakuta ana silaha, anamiliki silaha lakini hajui kuitumia. Sasa anapopewa ile silaha, badala ya kuja kwetu aende kupata mafunzo ya kuitumia, yeye anaichukua, nafikiri ni kitu unaweza kuchukua tu kwenda kutumia kama fimbo. Maana hata mafimbo na utaratibu wake. Kwa hiyo kama tukio la juzi lilotokea maeneo ya Kigamboni, mtu akiwa na silaha amenyang'anywa ile silaha, silaha ile ile ndio imetumika kumuua, kumfanya amini, kumjeruhi huyo mtu. Kwa hiyo kimsingi ninatoa wito kwa wale wote ambao wana silaha hizi, wanamiliki kihalali, tumwamilikisha silaha kihalali. Kwa sababu mara nyingi tunawapa maelekezo, ukishapata hiyo silaha yako na kitabu chako cha kumiliki upite polisi ili upate mafunzo ya hiyo silaha, ili uweze kupiga shabaha, ili uweze kuzoea hiyo silaha yako. Lakini wengi wanakuwa wavivu, anachukua tu silaha yake, anachukua kitabu chake, anakwenda kuiweka, na mwisho wa siku wanapoingia hawa ambao ndio wabaya wetu au wahalifu, basi inakuwa ile silaha haikusaidii. Huna sababu ya kukaa na silaha ambayo huwezi kuitumia. Uzuri na umuhimu wa silaha ni ile ambayo unaitumia kwako, lakini unaweza kuitumia na inaweza kukusaidia wakati wa hatari. Ndugu waandishi wa habari, lakini pia tumeendelea na operation, jumla ya watuhumiwa 118 wa makosa mbalimbali wamekamatwa. Wanajihusisha na unyang'anyi wa kutumia silaha, unyang'anyi wa kutumia nguvu na wengine matapeli. Lakini pia tumeweza kufanikiwa kukamata kete 230 za madawa yadhaniwayo kuwa ni ya kulevya, puli 72 na misokoto ipatayo 106 na dawa za kulevya mina mirungi ambayo ni kilo 9. Kwa hiyo tunakuendelea vizuri na niombe tu wale raia wema waendelee kutupa taarifa ili tuweze kupambana na uhalifu ambao wanasumbua jiji la Dar es Salaam, lakini otherwise tunakwenda vizuri sana.